Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye.
Na nyinyi ndio mlianza hiyo debate, mbona mnalia?
Uniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu.
Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo. Kiburi mingi ati wameanza kunijibu ati oh, sisi hatukuli kwako.
Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Asanteni sana, karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, make sure umesubscribe, like and share ili tunapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya kwa hivi sasa viongozi wameteremka chini ya mshipi sasa. Yaani aibu, kuanuana, kutiana aibu kwa kutumia hata maumbile yao wenyewe kwa wenyewe. Lakini William Samoei Ruto yeye mwenyewe amejikosea pakubwa zaidi, kwa sababu kama rais, kulingana na zile vipengele za kisheria ambazo zimewekwa katika ile hali ya maiwano kuleta watu pamoja, ame lose point yake kabisa, ame lose. Sababu ukiangalia kabisa kisheria kuna hii utawala wa rais haufai kuwa unaegemea pali pamoja na unafaa kuwa wa heshima. Na kuna kipengele pia ambacho kinazungumzia rais hahitajiki kumhararisha mtu yeyote, yani ku make sure ati mtu ati anajisikia ako na aibu. Anafaa kuwa mwenye tabia zenye misingi bora, yani unakuta rais yeye ndio kiungo kizuri zaidi cha nchi kuweza kuleta watu pamoja, na iko ndani ya katiba. So I'm very sure kubodishie mtu kama Matiang'i ati amenona, kwenda kutusi mtu kama Wamalwa na watoto wake na bibi yake, kuingilia watu kama wale ilileta aibu kubwa sana. Na shida kubwa yangu ni rais hajibishani na wao moja kwa moja. Wao wanazungumzia kuhusu kuibiwa kwa hospitali ama hospitali kuweza kununuliwa na rais. Wao wanazungumzia kuhusu corruption, wanazungumzia kuhusu mauaji. Lakini sasa mauaji na kunona na kulala inaingiliana wapi? So unakuta rais wetu ana lose na rate nyingine kubwa sana. Tukielekea 2027 sisi tuweze kufikiria kwa jinsi gani kama tunataka kiongozi kama huyu, kwa sababu kama kwa hivi sasa anazungumza mambo kama yale ambayo anazungumza kwa hivi sasa, je, tukielekea 2027 mambo yatakuwaje? Mimi kwangu, kwa maoni yangu mimi mwenyewe naona 2027 hata ifai kuwa imefika. Huyu jamaa anafaa kufanyiwa ile kitu impeachment. Kama wali impeach mtu, ndio hizi ni sheria. Ni sheria, hata ukisoma hapa, hizi ni sheria ambazo zinamkubalisha rais kufanya hivi na hivi. Na amekeuka, anafanya mambo kinyume na kadri ya zile sheria ambazo ziko katika katiba yetu nchini Kenya. Hawaziheshimu. So mimi kwangu naona kunafaa kutokelezeka mtuse kamoja katika hii side ya opposition kenye kataweza kutetemesha hii kitu. Na kwa hivi sasa hiyo kitu ikifika pale, I'm very sure wabunge wengi wanaweza fikiria hiyo otherwise ingine, kwa sababu tukifika 2027 I'm very sure Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, akina Natembeya, Wamalwa na wengineo wengi, akina JB Muturi, Martha Karua, hao watu wakishikana, hiyo group ni kali sana. Na bali kama mlima, I'm very sure mtu yote ambaye hatakuwa chini ya Rigathi Gachagua atakuwa nje. Mwenye atakuwa chini, hatakuwa ndani ya DCP, kitaumana. Pale Kisii, Matiang'i ameshika vizuri. Mwenye hatakuwa pale chini, atakuwa sasa anapoteza. Because ukisikia mtu kama Osolo, kiongozi pale ambaye ni MP, jinsi ambavyo alikuwa anatetea rais kwa kusema ati hata yeye alitusiana na yeye bado akatusiana. Hayo ni matusi duni zaidi. Kwa rais anafaa kuonyeshana kwa vitendo, sio kwa matusi. Anafaa kuambia kaeni hapa chini, nimefanya hivi na hivi, ni nini ningefanya better yenye mnaona ningefanya yenye ingewafurahisha. Lakini kuenda kutusiana moja kwa moja, sioni ikiwa ni jambo ambalo ni nzuri sana. So 2027 sisi wenyewe ndio tunafaa kujua ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza taka viongozi wetu kuendelea na wao, kwa sababu kama wanafanya yale ambao wanafanya kwa hivi sasa, 2027 kitaumana. Kitaumana. So wameamua maybe kujaribu mapema because hata hiyo 2027 they are not sure.
I'm very sure wamejua ya kwamba 2027 ni ngumu because ile uporaji yenye wanafanya kwa hivi sasa ni kumaanisha hawataki kuogojea 2027, wanataka mapema ndio best, wavuke na kenye walikuwa wameshavuna. Na wakiingia 2027 hapo sasa ndio nchi tutajua colours zao vizuri. So haya tu ni maoni yangu mimi nikiwa Mkenya wa kawaida. Rais amelose hii game na bado anazidisha, si ati amenyamaza, bado anazidisha. Amewazidisha, bado anajibu. Hajui kunyamaza, hajui kunyamaza kuhusu hii story. So mimi kwangu amelose kiheshima, ameharibia Kenya heshima, na very soon utasikia watu kama akina Oscar Sudi wakisema ya kwamba vijana wanaongea vibaya. Sasa unashindwa kuongea vibaya na wao ndio wanatufunza, wao ndio wanatufunza kuongea maneno kama yale. So very soon utasikia, utaona tu cartoons akichorwa akiwa amekonda, masikio ikiwa juu. Utasikia wao vijana wakishikwa, na ni wao tu wanatuambia hayo maneno, wanazungumza pale, wanazungumza mpaka mambo ya vitanda, na ni kwa TV, ni mbele ya umma. So ni aibu kubwa sana kusikia viongozi wakizungumza mambo kama yale. So kwa upinzani, yes of course, mi siwezi sema hapo kuna shida hata kidogo. Kuitwa mwizi na umeiba sio makosa. Yeah? Lakini si ati ukiwa wewe ndio mwizi unaita wale wengine ndio wezi. Yeah, na hiyo kitu tumeiona, tunaijua kwa mtaa. Kila mwizi akikimbishwa uwanga kabla ashikwe anaita ule mwingine mwizi, ndio mna change information, mna change direction, mnaenda kwingine. So hata kwa hivi sasa niliwaambia, ukisikia hizi matusi ambazo zinaendelea, kuna kitu kinaendelea. Sababu hebu imagine watu kama Kimani Ichung'wah, si hapo ndio wako na chance mzuri ya kupora hii nchi. Yeah, watu ambao wametulia, Oscar Sudi akiwa pale hivi chini ya maji pale, kwa sababu kule juu kumechocha, samaki huoza kutoka kichwa. So kwa hivi sasa kama watu watasimamishwa, ile uporaji ambayo wataenda kufanya nchini Kenya, I think hatutai recover. I wish in future kuna mtu ambaye atakuja kusimama na aweze kufuatilia mali ambazo wananchi tumeweza kulose, kwa sababu hatuwezi kufa kukosa madawa kwa sababu wameiba pesa za SHA. Hatuwezi kosa tunakufa kwa mabarabara kwa sababu ya ajali ama kukaa kwa jam. Watu pia wanakufia kwa barabara wakienda mahosi. Barabara zimeharibika, jam ndio hiyo. Wanakosa hata drainage, kutengeneza drainage, tunaambiwa watu wamekufa. So ni aibu kubwa sana. Haya tu ni maoni yangu mimi nikiwa Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, make sure umeweza kusubscribe, like and share ili ninapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Shifunsha Wisha Alex Kute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.